Muhammad. Ibadallah, ulimwengu wetu wa leo hauna nidhamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kwamba nidhamu wamepangiwa na wamekabidhiwa wakarithishwa kama walivyorithishwa umma uliotangulia kabla ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu cha Qur'an wale ambao tumewachagua katika waja wetu. Faminhum dhalimun li nafsi, wamo kati yao wenye kudhulumu nafsi zao kwa kufanya machafu. Ibadallah, jipeleleze mimi na wewe, uko ndani ya mstari gani? Je, ni katika wale ambao dhalimun li nafsi? Je, ni katika wale ambao muqtasid? Manake hawa kati na kati wanafanya maasi na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au uko ndani ya kundi la tatu, sabiqun bil khairat? Ummati Muhammad umegawika katika hali tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika ummati Muhammad kuna watu wanadhulumu nafsi zao, wanasikia maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala lakini hawana habari nayo kabisa. Hawa wamedhulumu nafsi zao. Kwa nini usiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Umejiwekezea nini? Au wewe ni kama nani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wewe si lolote, fuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama utadhulumu nafsi yako, basi elewa umedhulumu nafsi yako kimwenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia faminhum dhalimun li nafsi, wamo katika wale ambao wamerithishwa kitabu kikawapa miongozo ya kufuata, vipi aende, vipi aishi, lipi aliache, lipi alifanye. Lakini haya yote wametia vizibo ndani ya masikio yao, hawasikizi amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa baada ya kuacha amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawasifu watu wenye sifa kama hiyo, akasema kwamba hawa watakuwa wenyewe wamedhulumu nafsi zao. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao. Ibadallah, ulimwengu upo, Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, iko siku utaondoka. Kuondoka huko utaondoka ulimwengu huu na wewe unafika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uko ndani ya hali gani? Ikiwa sabiqun bil khairat, sema alhamdulillah. Lakini ole wako uwe katika wale ambao wamedhulumu nafsi zao. Na nani aliyedhulumu nafsi yake? Ni yule ambaye anayaweka katika kichogo chake maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ndani ya ardhi yetu hii kuna watu maisha wanajifanya punguani ya Mwenyezi Mungu, wao ni viziwi, yao wao wanayafahamu ni kitu gani. Faminhum dhalimun li nafsi, katika hao wamo waliodhulumu nafsi zao, wakaacha maamrisho ya Allah, wakafuata njia za shetani, wakafuata njia za Iblis alayhi laana. Ndugu yangu Muislamu, leo pepo inachuma hapa na moto unachuma hapa. Jiandalie makazi hayo mwenyewe. Ima utaingia katika njia ya kheri, ima utafuata njia ya Iblis. Na wala usifikirie ukifuata njia ya Iblis utakuwa kuna alama maalum ya kufanya pembe katika uso wako akajulikana yule pale ni asila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia thawabu na dhambi ni kitu ambacho kiko itibaria, au tunasema kwamba kipo katika hali ya aqdia, maanake aqaid ni akida ya mtu mwanadamu wa kuweza kujua kwamba hili nalifanya ni jema, nitaandikiwa thawabu, na ile ambayo nalifanya ni baya, nitaandikiwa dhambi. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea wazi ummati Muhammad, amewaletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yake yatlu suhufan mutahhara, anawasomea vitabu vilivyotaharishwa, karatasi ambazo Ni Qur'an. Qur'an amekuja Mtume akatukabidhi, lakini mirathi hiyo tukaona yeye kapitwa na wakati, tutengeneze yetu yale ambayo yatakuwa yanaenda sambamba na ulimwengu wa sayansi. Ibadallah, Mwenyezi Mungu anatuambia thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha Qur'an waja wetu ambao tumewachagua. Lakini mirathi hiyo wakagawika makundi matatu, faminhum dhalimun linafsi wa minhum muqtasid, wako waliodhulumu nafsi zao wasikisikie kitabu hicho kinazungumza nini, na wako wale ambao wako kati na kati, baadhi ya wakati wanaasi kisha wanarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu kazijalia nafsi za wanadamu ziko katika mbea tatu. Kuna nafsi la amaratun bisu, hii maisha inaamrisha mabaya tu, huna vya kuifanya isipokuwa itakuamrisha mabaya. Alafu kuna nafsu lawama, kazi yake ukifanya mabaya inakulaumu, kwa nini ukaenda huku, hutakiwi uende huku, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kuna an-nafsul mutmainna. Mwenyezi Mungu wa nafsi hizi tatu zote ameziapia. An-nafsul amaratun bisu ni nafsi mbaya sana, nafsi ambayo kila pale ambapo unafanya ovu basi inakwambia jana ulipofanya ilikuwa kidogo, hali yako si nzuri, hebu nenda leo. Leo najikutia uko vizuri sana. Ukienda leo, kesho nakwambia jana kidogo ulikula chakula ambacho hakitii nguvu, hebu nenda leo. Hii ndio nafsi ya mwanadamu ambayo la amaratun bisu. Kwa hiyo jipeleleze wewe, kulala kwako, kuamka kwako, matendo yako, nafsi yako inakuhutubia kitu gani? Inakuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au upo tu inakutoa katika misingi ya sheria ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa inakutoa katika misingi ya Mwenyezi Mungu, basi igombe nafsi yako, huende ikagombeka. Jaribu kuihutubia nafsi kama unavyomhutubia mtu. Ewe nafsi yangu, mbona unanidhulumu? Huku siko sitaki, usinipeleke huku. Kwanza ipeleleze nafsi yako kwa yale ambayo unayafanya. Lakini ikifika wakati unafanya maasi, una habari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuna watu aina mbili. Kuna watu, kundi la kwanza Mwenyezi Mungu kawajalia wakifanya maasi basi kwao ndio wanajisikia furaha, na wakifanya khairi wanajisikia dhiki kabisa. Na kuna kundi jingine likifanya maasi wanajisikia dhiki kabisa, likifanya khairi wanajisikia furaha. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, lakini wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilusra. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuifuate, atuonyeshe.